Siku ya Jumapili iliyopita niliposhiriki meza ya Bwana, ushuhuda wangu unatoka hapo. Mara baada ya kushiriki, baba alituambia tusimame wote, anamwombea mmoja baada ya mwingine. Mimi nilivyomaliza tu kunywa ile damu, nilisikia kitu kinashuka kutoka kwenye goti langu la mguu wa kulia, kikashuka chini. Alafu nilikuwa napata maumivu ya mguu. Kama mtu alikuwa ananiangalia, alikuwa anaona na uchezesha huu mguu wa kulia. Ili goti la mguu wa kulia lilipata ajali. Mimi nilikuwa nacheza sana netiboli. Niliumia mwaka 77 wakati tunafanya mazoezi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM. Ndio nilikuwa namaliza sekondari. Kwa hiyo niliumia, ilikuwa kama tarehe 3 hivi ya mwezi wa pili mwaka 77. Kuanzia hapo hili goti lilikuwa haliponi, linajaa maji, linakuwa na maumivu. Kuna kipindi nilionekana nifanyiwe operation, lakini wakati huo watoto wangu walikuwa wadogo. Alafu kwa bahati mbaya familia yangu hatuko wengi. Sasa nikasema nikienda kufanyiwa operation nani atalea watoto wangu? Nikagairi, nikaacha. Nikakataa kabisa kwamba siendi kufanya operation. Nikakaa hivyo hivyo. Sasa nilivyokunywa ile damu, nikasikia kitu kimeshuka. Yaani maumivu nikasikia kama yanaachia, kukawa na ubaridi fulani hivi. Halafu kilichonishangaza zaidi kwamba Mungu anatisha. Baba sasa alivyopita amenigusa kichwani, akashuka tumboni, akaja akagusa lile goti ambalo ndio nimesikia kitu kimeachia. Akagusa kwenye lile goti, nikasema asante Mungu, ni kweli hicho kitu kimetoka. Kwa nini baba amegusa? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa tendo lile lililotokea, ni muujiza. Yaani fikiria kitu kimekaa tangu 77 mpaka Jumapili ya juzi. Namshukuru Mungu sana. Asante.
Ubarikiwe baba. Muujiza toka 77. Maumivu ya toka 77 Bwana anakuja kumponya. Leo hiyo damu ipitayo uweza wa kibinadamu ni damu ya Yesu. Haleluya. Ile ni damu ya Yesu, damu iliyolipa gharama, na kwa kumwagika kwa ile damu tumepata kupona. Sikia, hata wewe kuna uponyaji unakuja mbele yako.